Champion leo hii linaendelea kubaki mtaani kwa bei nafuu kabisa ya shilingi 800. Niko na mzee wangu hapa. Baba, habari yako kwanza?
Basi salama tu kabisa.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Mambo yako inaendaje?
Nashukuru Mungu tumeamka salama tu.
Tabasamu kama lote, nini linalokufanya uendelee kutabasamu?
Kwa sababu nashukuru Mungu nimeamka fresh na nguvu zangu. Umeona bwana? Kwa hiyo lazima niwe na tabasamu kama hilo.
Champion lipo mkononi mwako vipi? Umerudishiwa mtonyo wako?
Mtoto usharudishiwa tayari. Sasa hivi nao mfukoni hapa.
Ni kitu gani ambacho kinachokuvutia sana kwenye magazeti haya ya michezo ya Champion?
Kwa sababu ana habari nzuri za michezo. Ina maana hapa tukiangalia hata kama utakuwa hujasikiza hata ile redio, ukichukua gazeti tu lako ukisoma unapata habari zote ambazo zilizokuwemo. Hata kama uzijui zingine utazifahamu tu.
Na hii ofa unaizungumziaje pia, ambayo unanunua gazeti alafu ukikutana na yule mkuu wa usambazaji anakurudishia mtonyo wako papo kwa papo yani?
Hii ofa ni nzuri inapokukuta kama hivi, nashukuru imekukuta, au sio bwana? Lakini mara nyingi sisi si wadau sana wa magazeti haya ya michezo. Sasa Champion.
Nini sasa unachotaka kuambia watazamaji ambao bado hawajajipatia gazeti la Champion, na tunafahamu kabisa Champion inatoka siku ya Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumamosi?
Mimi nashauri na wao wanunue magazeti ya Champion kama sisi wengine tunavyopata hizi habari. Umeona, na wenyewe wapate habari hata kama hawajasikiza redio, habari wanakuwa wanazipata tu kutoka katika gazeti.
Sasa mambo fresh.
Fresh kabisa.
Umenunua gazeti lako la Champion, umerudishiwa mtonyo wako, si ndio?
Yes, of course. Nimenunua gazeti la Champion alafu nimerudishiwa mtonyo wangu yani.
Okay, neno moja sasa kwa watazamaji ambao bado hawajajipatia gazeti la Champion, na wewe surprise uliokutana nayo leo hii, umechukua gazeti, umerudishiwa mtonyo wako.
Neno moja kwa Watanzania, na washauri kwamba ni kwa mtu yote ambaye anaweza akajitahidi kununua gazeti la Champion na ikatokea akakutana na msambazaji mkuu wa gazeti la Champion, na maana arudishiwa mtonyo wake. Kama kalitumia nauli shilingi 800 kununua gazeti, lakini atakuja kurudishiwa 1000, na maana kuna faida kama 200 hivi. Ni kama business, kama unaweza kufanya, changamkia mtonyo baba.
Wewe unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Idris Alifa, jina maarufu anaita Official the Best au BSS.
Huyo ni anaitwa BSS Engineer mkuu, yupo hapa maeneo ya Ilala na Machinga Complex.
Engineer.
Wale sasa ambao bado hawajajipatia magazeti ya Champion wala hawafahamu hii ofa ambayo utakapojipatia gazeti hili la Champion ukapokutana na mkuu wa usambazaji wa magazeti haya anakurudishia ule mtonyo wako. Nini ambacho unachotaka kuambia sasa hivi kupitia Global TV?
Wasome magazeti kwa wingi, maana ukikutana na mshikaji anakurudishia buku lako. Wasome magazeti kwa wingi.
Neno lako moja la mwisho kwa watazamaji.
Soma magazeti ya Championi, ni magazeti mazuri kwa michezo.
Jisomeni magazeti ya Champion, magazeti mazuri ya michezo.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.